Kwenye hiyo maandamano ambayo imefanyika pale Tanzania, sijaona mtoto wa Mange Kimambi amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Tundu Lissu amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Mama Samia Suluhu amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Heche amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Polepole amepigwa risasi. Watoto ambao wamepigwa risasi ni wamaskini kama mimi na wewe. Na kama wewe ni mzalendo, kama wewe ni Mwafrika ambao una itikadi na uko professional, huwezi kuenda kutupa mwili za watu ambao wameaga dunia kwenye mitandao kwa sababu unataka kupata views. Panapotokea jambo kama haya ambayo ilitokezea, of course kuna mambo ambayo yanafanyika, na Mungu aeleze roho yao pahali pema peponi, na wenye waliumia tunawaombea quick recovery. Ni ya kwamba kama mwanahabari, what is your intention? Wewe ambao ni mwanahabari hapa Kenya, ambao ni wa mainstream, na wewe ni mwanahabari ambao ni wa online, what is your intention? Kuconcentrate na kuhakikisha kwamba unaleta uchochezi kwa nchi jirani. Inaweza kukosti nchi kupitia responsible journalism ama irresponsible wanahabari ambao wewe unaongea matamshi ambazo hazifai. What is your intention? Unatumika kivipi? Ama nani anakutumia kwa kuhakikisha kwamba unaripoti vitu ambazo ni fake news just because you want following? Hata mimi nimeshindwa kujua ni kwa sababu gani. Yote tano tisa tunarudia ya kwamba kulikuwa na sako na pattern ya waandishi wa habari kutoka Kenya ambao walitumika vibaya sana, na tujui nani amewatumia kwa kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania inawaka moto. Ni makosa kama mwanahabari, sisemi nyinyi wote, kwa vile nyinyi nimeona mkipost vitu ambazo ni positive, but kama responsible media personality you must be responsible kwa act yoyote ambayo unafanya. Yeah.
And looking at also the activism in East and Central Africa, the likes of kina Boniface Mwangi walikuwa wanaenda kule Tanzania lakini wakarudishwa. Utazungumza lipi kuhusiana na hiyo story? Do they have right to go? Are they supposed to go? Ama mbona waliamua kurudishwa?
Unajua wakati kuna uchaguzi nchini, kwenye nchi yoyote, hapo ndio wakati adui anapata nafasi ya kupenya.
Nani adui hapo?
Na adui anaweza kuwa ndani ya nchi na nje ya nchi, na anaweza tumika na watu ambao ni tofauti sana, ambao hawaeleweki. Na sana sana maadui ambao wanatumikanga na watu ambao hawaeleweki ni kupitia organizations ambazo zinajiita ma-activist. Yale malipuko ambayo yamefanyika Tanzania, uliona kuna activists walitoka hapa Kenya wakaenda kwanza hata before kukuwe na machafuko. Na haya ambapo vitu ndo vitu tunajaribu kuongea na tunazidi kusisitiza kwamba hawa ni watu ambao wanatumika na watu ambao hawajulikani na hawaeleweki, na ni maadui ambao hatuwajui, they are unknown. Nia yao sisi hatujui, mimi sijui na watu wengine hawajui. So ninaweza kusema ya kwamba this nonsense inaitwa ma-activist ambao wanatoka kwa nchi jirani wanaenda kufanya jambo kwa nchi nyingine, na walionekana wakifanya jambo kwa nchi yao na wanaenda kwa manchi ambazo ziko na amani. Mbona wasiende kwa manchi ambazo ziko na shida? Tunaongea kuhusu nchi kama Kongo, kuna shida ambayo inaendelea. Sijawahi kuona activist yote ameenda huko. Sasa tunaongea kuhusu nchi inaitwa North Sudan, ni North ama South, North Sudan. Mbona sijaona ma-activist huko? Wao wako na intention ya kuenda kwa manchi ambazo ni bikira. Wameifanikisha huko Tanzania, kesho watakuwa wapi? So me I think ni watu ambao wanatumika na watu ambao hawajulikani, na nia yao ni kuhakikisha kwamba nchi ambazo ziko na amani Afrika zinapata fujo na machafuko.
We've seen this guy called Mange amekuwa akipasa sauti akizungumza kuhusiana na uchaguzi wa mama na amekuwa akiongea like amekuwa na utofauti kidogo, na najua kuna jambo ambalo ungeweza kumwambia to add on that. Askari pia walikuwa wakiwa kando kidogo na uchaguzi wa Mama Samia, lakini right now wamekuwa mstari wa mbele kwenye kuapisha mama. Labda utajibu hapo kuhusiana na
Unajua, kwanza mimi simuongeleangi mtoto wa kike, lakini kwa sababu inabidi tumuongelee Mange, tutamuongelea Mange, lakini hatutamuongelea ni kama yeye ndo topic ya sisi kuongelea. Mange Kimambi amekuwa akikuwa mstari wa mbele kusema watu watoke na waende maandamano, na amekuwa vocal sana, na kila asubuhi hata watu wakienda maandamano anaamka anasema tokeni, tokeni muende, tokeni, tokeni muende maandamano. Kwenye historia ya Tanzania, kama unaweza kuangalia mtandao, Watu ambao wametajwa wote kwenye hiyo historia, tukianza na Mange Kimambi. Mange Kimambi alikuwa anamsema Magufuli vibaya. Baada ya kumsema Magufuli vibaya, akaanza kumsema nani vibaya? Mama. Na wewe unakumbuka vizuri sana hii sako mzima yote, tukianza na Mange Kimambi, jamaa anaitwa nani? Polepole. Kuna jamaa anaitwa nani mwingine ambao ni mkubwa wa sai wa upinzani wa Chadema, anaitwa Tundu Lissu. Wakati alipata majeraha kubwa sana pale Tanzania, alipigwa hadi risasi 9. Mtu wa kwanza kwenda kumuona hospitali alikuwa ni Mama Samia Suluhu, na alikuwa ndo naibu wa rais by then. She was vice president of the Republic of Tanzania. Mama na huruma akaenda kumuona.
Jana wa mama huyu.
Mange Kimambi alipotoka, Tundu Lissu alipokuwa hospitali, alienda kumuona hospitalini na alimtembelea wakati alimuhitaji sana sana tena sana. Baada ya hiyo, Mange Kimambi alikuwa ako Ulaya wakati mama ameshinda uchaguzi, akaenda kuomba mama hadi foto na kumwambia mama, asante, tumepata rais ambao ni mwanamke. Polepole alikuwa ni madaraka, alikuwa third after the president. Alikuwa wakunywi maji na Tundu Lissu. Hawawezi kuonana kwa sababu yeye alikuwa mamlakani kwenye serikali. Huyu Polepole wakati mama alichukua urais alimfanya balozi. Hao wote wenye unawaona leo hii wanampiga Mama Samia Suluhu, wote walikuwa wanamsupport. Hatujui nini ili change all of a sudden. But kwa mawazo yangu fupi kama mkia mbuzi, nahisi ya kwamba politics ziko na interest. Na wakati politics iko na interest, watu wenye wanaumia ni maraia wa kawaida. Kwenye hiyo maandamano ambayo imefanyika pale Tanzania, sijaona mtoto wa Mange Kimambi amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Tundu Lissu amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Mama Samia Suluhu amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Heche amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Polepole amepigwa risasi. Watoto ambao wamepigwa risasi ni wamaskini kama mimi na wewe, ambao mababa zao wanawategemea vijijini, ambao walienda kutafuta. Ni uchungu sana kwa sababu maisha ya watu imepotea, na maisha ya watu imepotea kwa sababu ya mtandao ya watu ambao wanawaambia kila asubuhi watoke waende waandamane kwenye street, ila hali watoto wao hawaendi. Wamepoteza maisha. Kuna watu ambao wamebaki mayatima, kuna watu ambao wamebaki wajane, kuna watu ambao wamebaki bila watoto kwa sababu ya watu fulani walikaa pahali wakaanza kusema kwamba tokeni muende muandamane. Inauma, inakera na ni uchungu, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweke roho yao pale pema peponi. Na moving forward, tusikue na jambo kama hiyo inafanyika tena, ya kwamba kila uchaguzi ama kwa uchaguzi kuna viongozi ambao wanatumia nguvu zao kutoa watoto wa wenyewe kuenda kumwaga damu kwa barabara. Tunaomboleza na Watanzania, lakini tunasema ya kwamba muda ni msema kweli. Kama we ni mwanasiasa ambao ulichochea watoto watoka waende wapigwe risasi, time will catch up with your children. Tunakashifu yaliyotendeka, lakini pia tunakashifu viongozi ambao walikuwa wanaamuka kila siku asubuhi kusema kwamba watoto wa wenyewe waende waandamane, ila hali wengine wako Ulaya, ila hali wengine wako kwa their comfort zone wakiangalia remote wakicheka. Unanipatia pointi? Leo hii capital ya mwanasiasa ni mtu ama watu. That is the capital of a politician. Nyinyi wote hapa mkiamuka mkisema kwamba hamtaki kukua kwa siasa, hakuna siku yenye mwanasiasa ata thrive. Kwa sababu capital ya mwanasiasa ni nyinyi watu. Na ndio maana watoto wametumika vibaya. Na siku ambao wanaketi chini wanaongea leo hii, wale ambao wamepoteza watoto wao, wenye wamepoteza hawatakuwa kwa meza. Wakati mwanasiasa mkubwa anakufa kwa hii nchi, ambao mtu anaamka asubuhi kwenda kumpigania, utasikia wanasimamisha wanasema huyu alikuwa ni mtoto wake, huyu alikuwa ni mtoto wake, huyu alikuwa ni mtoto wake, na wakigawa rasilimali watagawa nchi mzima. Nataka niulize hawa watu wa media, nyinyi wote, mtu mmoja ainue mkono aonesha kwamba mwanasiasa Kuna mtu ambaye amenunuliwa gari na mwanasiasa hapa? Kuna mtu ambaye amenunuliwa nyumba na mwanasiasa? Kuna mtu ambaye amechukuliwa chakula akaletewa kwa meza na mwanasiasa? Lakini ikifika wakati ambapo nyinyi mnadanganywa muende mpiganie wanasiasa, inafika pale mnawapigania wanapata maslahi yao. It's just a polite reminder ni ya kwamba yoyote awe ni upinzani alichangia pakubwa kwa umwagaji wa damu, time will catch up with you. Na tunakashifu hicho kitendo, tunaambia dada yetu Mange Kimambi, kwa sababu watu wanamuogopa na dunia inaogopa. Mimi nasimama na ukweli kumwambia Mange, stop it, it's not too late. Wacha kuchochea watoto wa maskini kwenda barabarani kumwaga damu na wewe umeketi kwa comfort zone yako. Unanipatia pointi? Wacha kuchochea watoto wa watu kwenda barabarani kusema piganeni piganeni wakimwaga damu, kwa sababu time will catch up with you.
Shehe, you've been fighting for Mama Samia for quite some time, and do you think hii election imekuwa legit? Do you think amewin in a legit way? Because of course people going on the street wamekuwa wakisema kuwa hawamtaki mama, hatutaki mama, na pia pale wewe pia ukakuwa mention kuwa Kasipul hatutaki kumuona, kama labda majenzi wa Tanzania walisema vile. Do you think hii uchaguzi ya mama imekuwa legit?
Iko kwenye records ya kwamba mwaka moja na nusu iliyopita nilikuwa na kongamano ya vijana karibu 1000 Millennial Hall in Dar es Salaam, nikiwaambia kwamba wakati shetani anataka kuharibu nchi anatumia viongozi ambao wana njaa ya madaraka na anatumia vijana wadogo kuharibu nchi. Nikawaambia msihusike kabisa kwa jambo kama hili. Sisi hatuna cha kujivunia kama maandamano. Na wakati jambo kama hili inafanyika, damu inamwagika, na ni damu ya watoto ambao hawana hatia, na mali ambao inaharibika ni watu ambao wamejituma hawana hatia. Unapatia pointi? Siku zote social media nilisema na nikarudia, is for unfit people. Mtu akisimama leo hii aseme ya kwamba mimi niko na uwezo wa kuleta watu 1000 wakuje wakae wanisikilize, wale wenye wanaongea kwa social media hawezi kuita hata watu wawili. Njia ya kupiga kura ni kupitia demokrasia na kupitia debe, dada yangu. Ni wewe kuchukua kura na kuhakikisha kwamba umeenda kutoa kiongozi ambao haumtaki, kwa sababu kuna demokrasia na ndio maana kuna debe za kupiga. Unapatia pointi? Mimi ninaweza kurudia kwa kusema kitu moja. Vijana muamke, mchukue kura. Hata hapa Kenya tunakuhimiza vijana, amkeni mchukue kura. Kama hamtaki kiongozi, nenda mkapige debe, sio kwenda kwa kufanya fujo kwenye street na kupoteza maisha yenu kwenye street. Nitarudia kwa kusema hivi. Kuna vitu tatu ambazo huwezi cheza nazo, na ni vitu ambazo haziwezi kuwa compromised in any country. Number one, constitution, kwa Kiswahili inaitwa katiba. Number two, which is very important, ni mipaka za nchi. Number three, ni mali na watu na mali. Unapokula kiapo, wakati rais anakula kiapo, jeshi inakula kiapo, inakuambia ya kwamba wata protect katiba na mipaka za nchi, ambao sisi wote tulishuhudia. Wakati mandugu zetu walikuwa wanaandamana, uliona wanajeshi wako karibu nao, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba kuandamana. Unapatia pointi? Ya pili ni kuchunga mipaka, ndo watu wasitumie mipaka kuingia, kwa sababu adui akiona kuna maandamano na kuna machafuko anachukua wakati kama huo kuingia na kufanya vitu ambazo anafanya. Ya tatu ni watu. Sasa katiba ya nchi, mama ameapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Ni juhudi ya yeye kulinda katiba ya nchi pamoja na wanajeshi kulinda katiba ya nchi.
Lakini kuna watu wanahisi hafai kuwa hapo.
Unajua siku zote nilikuambia na nikakurudilia ya kwamba demokrasia inaruhusu wasiompenda mama na wanaompenda mama, na inaruhusu kukuwa na wapinzani. Wale ambao wako upinzani lazima wapinge mama kwa vile ni juhudi yao na ni kazi yao kumpinga mama. Lakini pia wale ambao ni masapota wa mama wanamsupport mama, ambao walitoka kwenda kupiga kura nyoo, uliona pia wako na right ya kucelebrate mama kama mshindi.
So yote tano tisa naweza kurudilia nikimalizia Manundu, tuulize swali yako, ni ya kwamba mama amechaguliwa na wananchi ambao wanampenda, ambao wanamdhamini. Ni wakati sasa wa kulinda katiba ya nchi, na katiba ya nchi inasema kwamba alinde mipaka na alinde mali na watu wao. Na mimi hii nitataka tu ni kwanza nimpongeze mama kwa vile ameapishwa leo kama rais wa muungano Jamhuri ya Tanzania, na kumwambia mama, changamoto ambayo umepitia ni changamoto ambayo kiongozi yoyote anaweza kupitia. Nitoe pole kwa wale ambao wamepoteza maisha yao, especially vijana ambao wamepoteza maisha yao kwa hali ambao sio mzuri. Na nimwambie mama, wewe ni rais wa nchi. Waliokupigia kura na wasiokupigia kura wote wanabaki kuwa wako. Wapinzani pamoja, wewe ndio rais wa nchi. Unganisha nchi, iweke kwa pamoja, amani ikue. Ni si wa Tanzania. Nchi yenu ni nchi ambayo imejulikana kwa amani, ni nchi ambayo imekuwa ikihost mpaka wakimbizi. Jamani, tuweke amani kwa nchi yetu, tuishi kwa pamoja na muhakikishe ya kwamba mumesongesha nchi kwenda mbele bila fujo, bila kutengezana. Yeah.
Okay, so it's my time. I have three questions, eh? Acha nianze kwanza hivi. Tanzanian wamesema tukikuona tukushike tupeane. Tukupeane Tanzania. Do you think it's a good thing tukifanya hivyo?
Unajua kitu moja yenye hujajua ni ya kwamba nimekuambia social media is for unfit people. Watu kama wewe ambao ni unfit, wenye kichwa ndogo na akili ndogo kama kenge, hawaoni mbali.
Okay.
Who are those people that wameongea? Who are those people wenye wameongea wamesema kwamba Kasipul ashikwe na apeanwe Tanzania? Na kwa what basis?
Tanzania wenyewe.
Kwa what basis? Kwa basis ya kusupport Mama Samia Suluhu. Kwa basis ya mimi ku exercise right yangu ya kusema ya kwamba mimi namsupport Mama Samia Suluhu.
Ah, unajua kwa nini walisema hivyo?
And for your information, nataka nirudie. Nataka nikurudilie na ikuwe very clear. Ni ya kwamba na support Mama Samia Suluhu 100%. Mimi sio Mtanzania, sina kura ya Tanzania. Mimi nimekuwa wa kwanza kwa kukua mbele kwa mstari ya mbele kuambia mandugu zangu wa Tanzania, msiige tabia chafu ya Wakenya. Concentrate, nchi yenu ni nchi ya amani. Hizi tabia ambazo zimefanyika huku hakuna sifa yoyote tunaweza kupata. Nchi yenu ni nchi ya amani, haijai mwaga damu. Nimesema hivyo, iko kwa records, wameona kwenye matv zao, kwenye online zao, nikikwanga nikipreach peace, kwa maana napenda nchi ya Tanzania.
Unajua kwa nini?
Na mimi nimekuwa nikisupport Mama Samia Suluhu for the past one year, nimekuwa nikimsupport kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni mama ambao tuko nao Afrika Mashariki kama rais wetu. Mimi naheshimu mama, naheshimu wanawake, naheshimu kwa sababu ni mama zetu, ni wanawake wetu, ni watu wetu wa karibu. So you cannot force me ama ujaribu kunitisha na vitisho za peni mbili ndogo ndogo, watu wachache wenye social media, ya kwamba mimi nipeane Tanzania. Mimi naweza kupeana na nani? Nani ana nguvu ya kushika mimi by the way?
Unajua kwa nini walisema hivyo?
Ita. Nani ana kwa nani ni nani? Ni nani ni nani ainue hata jifanya anainua mkono kichwa tu jua ajaribu kuna kichwa aone.
Unajua kwa Usikize Kasipul. Unajua kwa nini walisema hivyo?
Unapata point? Yeah.
Unajua kwa nini?
Yes.
Kwa sababu ukiangalia na democratic country tunajuanga kura za rais inakuanga maybe 60% versus 40, 70, inakuwaje 98%?
Yes. Yes.
Like, how do you define democracy?
Number one, kama hujajua official leo nataka niwahakikishie na niwaambie. The official opposition ya Tanzania ni ACT, ambao leo hii tukiongea na wewe ndo iko na vice president Zanzibar. Chama ambazo mnasikia hizo zote kwenye iko na kelele mingi kwenye social media. Na wakati watu wameenda uchaguzi, mama amesema alikuwa na wapinzani 17 na wakaona ni the best ya kwamba kufanya nini, kusupport na kupigia Mama Samia kura. 98%, kuna watu wanaweza kupiga hata 99%. Kuna upendo ambao ilikuwa na mama ambao ni watu wake ambao walipiga kura. So nyinyi msikuje hapa na maneno ya kwamba mnasikia kwenye social media na tabia zenu mbaya zile ambazo mmeshaharibu hii nchi yenu, mnataka kuambukiza Watanzania. Unapatia pointi? Sasa wewe kuja kuniuliza kwamba Watanzania wamesema wanishike, ni Mtanzania mgani amesema nishike? Unapatia pointi?
Wamesema
Ni nani? Wewe usiambukizwe hiyo tabia mbaya na huyu. Huyu asikuambukize tabia mbaya kwa sababu huyu tunamjua ni mtu mwenye, yani huyu ndo watu wenye wanasema wako unfit kukua kwenye social media.
Lakini wewe tu ndio ulisema Watanzania ni peaceful. Wewe umeona kile kitendo ambacho kimefanyika Tanzania?
Ni kwa sababu tabia zenu mbaya nyinyi wa Kenya Za kukimbia na kufanya vitu ambavyo mmeambukiza mandugu zetu. Na ndio maana nilisema, unajua Afrika ni kitu moja, Afrika Mashariki ni mipaka ambazo tuliwekwa na wazungu, ndio tukaonyeshwa kwamba hapa ndio mipaka ambazo zimefika mwisho. Tuna tamaduni zetu, tuna mila zetu ambazo zinafanana, tuko na mandugu zetu ambao ni Wajaluo wako Tanzania, Wakuria ambao wako Tanzania, wa nini ambao wako Tanzania. Yote tano tisa narudia, unajua kuna watu pia ni Wakamba ambao wako Tanzania. Unapatia pointi? Unapatia pointi? So yote tano tisa ni ya kwamba tabia zenu mbaya mumeenda kuambukiza madugu zetu huko, ambazo ni tabia ambazo hazifai, alafu mnakuja mnataka kucombine zote mbili. Hiyo nguvu nye mko nayo kwene na nguvu ya kwenda kutafuta kura kuchukua. Sasa mko na nguvu kwenda kuweka mapua kwa vitu za Tanzania, hamchukui kura. Mko busy hapa hamchukui kura, mko na busy kushughulika na maneno ya Tanzania. Kwenda kuhakikisha mmeanza kuharibu watoto wa Tanzania. Sasa mko busy kuanza concentrate, including watu wa media, including watu wa online media, including wanasiasa ambao ni toddlers. Mwanasiasa anasimamaje anaanza kuongea, mwanasiasa ambaye amechaguliwa kwa hii nchi anakashifu na kuanza kuweka vichochezi ambazo zinaenda kwa nchi jirani. Shame on you. Shame on those politicians. Shame on those media people wenye wanataka damu imwagike kwa nchi jirani kwa sababu wao wamezoea kumwaga damu hapa. Tunasema hiyo ni tabia ambayo lazima mkondem na muongeze na muongelee kwa macho, na hakuna kitu mtafanya.
Swali ya mwisho Kasipul.
Lakini kidogo tu
Swali ya mwisho,
Yeah.
Kasipul, ukisema hivyo, a serious allegation ilipeanwa na Mange wakisema walitumia soldiers wa Museveni kuua watu.
swali ya mwisho.
Mange ameshachafua nchi ya Tanzania kwa kupitia mitandao za kijamii. Amefanikishwa kwa kuchafua nchi ya Tanzania. Maisha ya Mange imefika mwisho kwa sababu yeye ni mzee, ana watoto wadogo pale. Yale damu ambayo yamemwagika kwenye mtaa ya Tanzania itafuata watoto wake na kizazi chake. Amechoka na Tanzania, anataka kuanza kuingia Uganda kwa Yoweri Kaguta Museveni.